Bana tajiri, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena mdau wangu. Anayeongea hapa si mwingine ni yule yule dalali mtakatifu Mwambungu Broker. Bana Mwambungu Broker anaongea nikiwa Maji Matitu hapa na kuletea nyumba hapa imejengwa kwa ajili ya kupangisha. Nyumba ya wapangaji inakuja kwa thamani ya shilingi milioni 110. Bana hii nyumba yote kwa mwezi inaingiza 700,000 za Kitanzania. Kwa hiyo ni biashara nzuri kabisa. 700,000 kwa mwezi unakusanya. Hii apartment ina wapangaji saba, yani kila chumba kina chumba master pamoja na jiko lake. Pia ina public toilet kwa ajili ya wote na wageni. Pia ina kisima cha maji. Tutaingia kwenye chumba kimoja, tumemuomba mpangaji chumba kimoja ili nikuoneshe mazingira ya ndani jinsi zilivyo. Hizi apartment zote zinafanana, ukubwa ni sawa, kila kitu kinafanana, kila kitu kinajitegemea hapa, umeme pamoja na maji inajitegemea hii apartment. Kama unavyoona hili hapa ni jiko na hii hapa ni chumba chake. Kama nilivyokuambia ina chumba master pamoja na jiko lake. Tunaingia kwenye chumba hiki hapa. Tumepewa ruksa na mpangaji mmoja. Kama unavyoona hiki hapa ni chumba kikubwa kabisa kikiwa na choo chake. Ni kwa thamani ya shilingi milioni 110. Unamiliki nyumba ya biashara hapa. Njoo hapa ujiheshimishe, uitwe baba mwenye nyumba au uitwe mama mwenye nyumba. Hii nyumba inauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 110 ikiwa ina wapangaji wote. Kila mpangaji analipa 100,000 kwa mwezi na vyumba viko saba. Kwa hiyo makusanyo yote ya mwezi mzima ni 700,000 kwa mwezi. Kama nilivyokuambia, hii hapa ni public toilet kwa ajili ya wageni. Kama unavyoona mdau wangu, nyumba ina kisima cha maji. Nyumba iko hapa Mbagala Maji Matitu. Ni jirani kabisa na stendi. Kutoka hapa kuelekea stendi unatembea kwa miguu ni dakika 5 tu. Mdau wangu Y2Y, wasiliana na mimi Dalali Mtakatifu Mwambungu Broker, nikulete hapa site, ukague hizi apartment ili uitwe baba mwenye nyumba, uitwe mama mwenye nyumba. Bana ni kwa thamani ya shilingi milioni 110 tu. Mazungumzo yako mezani. Njoo miliki hizi apartment hapa Mbagala Maji Matitu stendi, mdau wangu.